Nataka kama mnaniona mnipeperushie kofia ya ODM tafadhali. Asante sana. Mimi ndio Sifuna. Mimi ni seneta wa kaunti ya Nairobi. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kwa mapenzi ya wanachama wa ODM, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Wanachama wa vyama vingine wangeulizwa, Sifuna hangekuwa katibu mkuu. Kiuliza watu ya UDA wangesema Sifuna atolewe. Lakini kwa bahati katibu mkuu wa chama anachaguliwa na wanachama wenyewe. So nataka niseme asanteni kwa kuzidi kunishikilia. Mimi nataka niseme Gavana Wanga, nimefurahi sana wakati ambapo nimeingia hapa, kwa sababu wewe na timu yako yote hapa Homa Bay mmefuata maagizo ambaye Sir Charles Ong'ondo Were alitupatia ya kwamba wakati ambapo atapatwa na mauti yake azikwe ndani ya chama na rangi za chama cha ODM. Nilikuwepo pale mwaka 2023 wakati tunamzika chairman wa Migori Mheshimiwa Makabongo, wakati ambapo Sir Charles alisema mambo ambayo mmeona katika ile sinema. You have done a fantastic job, Governor and your team, to honor your brother vile ambavyo mmefanya. Na kwa sababu mimi ndio katibu, niko na kazi ambayo huwa nafanya, sifurahii sana, lakini nataka sote tusimame. Sote tusimame, mmeketi sana. Nataka bendera yako, kofia yako ya chama hii hapa. Kwanza tunaiweka hapa kwenye roho, alafu nikisema ODM tunasema tuko tayari, tukiinua hii bendera yetu, si ndio? ODM tuko tayari. ODM. ODM. Asante sana Mheshimiwa Charles mahali huko. I hope umefurahia jinsi ambavyo wamekuandalia hafla yako. Mnaweza kuketi chini. Waheshimiwa ambao mko hapa, kwa niaba ya makao makuu ya chama, nimetembea na watu kutoka kwenye makao makuu ya chama. Tafadhali kama umetoka National Secretariat usimame nikutambue tu kwa haraka. Tuko na Executive Director wetu hapo, Bwana Oduoro Ngwen yuko na sisi. Finance Director wetu Joshua Kawino yuko pale. Mshirikishi wa vijana Benson Musungu yuko pale. Naona youth leader, sio youth leader ule, youth leader ni huyu. Youth leader ni senator wa Siaya. Youth President Mheshimiwa Ketora yuko pale, na wale ni wanachama wa Elections Board. Namuona Tairo, namuona Tinget yuko pale, na ndugu yangu Jack, asante, mnaweza kuketi tafadhali. Tuko na members, oh, naona Philip Etale yuko pale, Director wa Communications. Mheshimiwa Governor, kuna machairman ambao wametoka mbali. ODM ni chama cha kitaifa. Kama wewe ni mwenyekiti wa county, simama. Naona Robert pia yuko pale. Wenyekiti wa county, naona mama county Nairobi, Nakuru, naona county chair wa Vihiga. Unajua hizi taa zinanimulika macho. Civilizer kutoka Mombasa na chair wa Siaya. Unaweza kuketi, asante sana. We have members of the National Executive Committee, NEC. Wasimame tu, wengine walikuwa wameshazungumza, muonekane kwamba mko hapa. Mheshimiwa Passaris, asanteni sana. Mnaweza kuketi. Vile ambavyo familia imesema, kwanza mimi kama senator wa Nairobi, we owe an apology to the people of Homa Bay kwa sababu hiki kitendo kimefanyika katika kaunti ya Nairobi. Nimemwambia governor wa Nairobi na viongozi wote wa Nairobi kwamba lazima tutoe explanation. How can it be that mtu mbunge kama huyu anapigwa risasi kwa barabara ambaye haina misitu, iko na taa, iko na CCTV cameras? Na ndio uone hao watu wanaweza kufanya kitendo kama hicho mahali kama hapo, wanaamini kwamba they can actually get away with it. Sisi vile familia imesema, tunaona uchunguzi unaendelea vizuri. Wameshika dereva, wameshika mlinzi, wameshika yule ambao wanasema ndiye alipiga hiyo risasi. Sisi tunawaambia tunangoja majibu kuhusu yule mwenye kupeana hiyo amri na mwenye kutuma pesa ili hii kazi ifanyike. Tunaona muko na Omena, muko na Kamongo. Sisi tunangoja Mbuta na Liech.
Ule mkubwa ambaye alituma hiyo kazi ifanyike. Si tunaelewana hapo? Na nataka niwahakikishie familia ya kwamba tutasimama na nyinyi hadi haki ipatikane. Kama mwanasiasa, mimi nimesema wazi kwamba sisi sio wakamilifu. Tuna makosa yetu, saa zingine huwa tunateleza, tunasema kitu ambacho kinaweza kukukwaza roho, na hiyo tunasema pole. Lakini mimi nataka niseme, wakati mnatukosoa, mtukosoe kama tungali hai na tunaweza kujitetea. Munikosoe kama wengine wamesema Sifuna hapa mara mingi, niko hapa nitawajibu. Lakini kuattack mtu ambaye amelala hapa hawezi kujitetea yeye mwenyewe, it is very unfair. Hii mambo ambayo mnasema, mbona hamkuwa mnasema wakati alikuwa pale pale kwa makao makuu ya chama? Mimi ndio naweka stakabadhi za chama, sijaona mtu amekuja pale kuripoti kwamba Charles Ong'ondo Were amemdhulumu. Hamkuwa mnakuja. Sasa hivi mnakuja, saa ile jamaa hawezi kujitetea. Saa ile siwezi kumuita nimuulize na hii mambo watu wanasema ni kweli ama ni uongo. It is very unfair. So mimi nataka niseme, kama uko na shida na Sifuna, sema tu leo. Alijaribu kuharibu kuleta katiba ambayo haukuwa unakubaliana nayo na haikuwa katiba ambayo inaungwa mkono na wananchi. Sisi ndio tuliangusha katiba ambayo Kibaki alileta kwa sababu tulikuwa tunamfuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. 2007 nilikupigia kura mimi ndani ya chama cha ODM 2013 na 2022. Mimi sijui chama kingine. Mimi ni Mluya. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikichagua kuingia chama cha ODM, si ati hakukuwa na vyama vingine. Huko nyumbani kwetu kuna vyama. Speaker akisimama hapa atawaambia. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Jambo la pili, baba aliniambia na amesema wazi ya kwamba vyama vyote vya kisiasa viko ndani ya siasa kutafuta uongozi wa nchi. Mimi najua nyinyi watu wa Homa Bay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda? Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama mnaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitounga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea? Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie, kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapea Osotsi kazi, akasema Sifuna we baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Nimesikia ndugu yangu hapa anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelele. Mimi ni Mbukusu, kazi kinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi ndio tunajua pahali chama kiko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hey, wewe unasema mmepumzika sasa. Mimi nawaambia msipumzike sana. Msipumzike sana, mlale, msahau kazi ya wananchi. Tafadhali fanyieni wananchi kazi. Na tunapokumbushana yale mambo ambayo tumesikizana, watu wasichukulie vibaya. Sisi baba ametuambia tunaweza kutoa maoni, lakini tunapotoa maoni tutoe maoni kwa njia ya heshima.
Tusikoseane wengine heshima. Jakom, mimi naomba tu ya kwamba hiki chama, the only thing we can do for this party, chama ambacho Charles Ong'ondo Were alikuwa na kienzi, tuwe na umoja. Tunaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusu mambo fulani, but if this party remains united, this ODM, Baba, the future is extremely bright. Hawa watu wanapenda hiki chama. So sisi kama viongozi tusipotoshe wafuasi wetu ya kwamba ulisema 2027 chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe. Those are the instructions I take. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center. The day those instructions change, you will hear from me. Thank you very much and God bless you.
Asante Senator Sifuna. Watu wa Homa Bay wanapenda ODM na wanampenda Raila Amolo Odinga. The deputy party leader of ODM, Senator Osotsi.
Haya. Familia, Baba Raila Amolo Odinga, Speaker wetu Wetangula and all protocol observed. Watu wa Homa Bay, hebu salamu ya Charles kwa hewa. Yangu ni haraka. Ya kwanza naleta risala za rambirambi kutoka kwa familia yangu na watu wa Vihiga na watu wote wa Ingo. Wamesema nikuje niseme pole kwa sababu Ong'ondo Were alikuwa rafiki yao mkubwa. Jambo la pili, mimi nina huzuni kwa sababu mimi ni miongoni mwa wale ambao walionana na Mheshimiwa Were dakika za mwisho, alafu akapotea. Nilikutana na yeye pale KICC ambapo tuko na ofisi pale, na Mheshimiwa Were alikuwa kwa simu anaongea, he was in a very tense conversation, na akaniita akanishika mkono ati anataka kuniambia mambo ya ODM ya Homa Bay. Sasa mimi nikakaa pale for 10 minutes, yeye anaendelea. Nikangoja, nikangoja, baadaye nikamwacha kama anaendelea kwa simu. One hour later nikapata ripoti ndugu yetu ametuacha. Kwa hivyo I want to ask the investigators, I think the phone records of Honorable Were will tell you the planners and the schemers of his death. Hiyo investigation muangalie hiyo. Jambo la pili, mimi sitaongea sana vile Sifuna ameongea, lakini I want to say one thing. We are now burying the second son of Homa Bay, who was true to the party, who was loyal to the party, and who was committed to the party. Wa kwanza alikuwa ni Senator Gerald Otieno Kajwang'. Wa pili sasa ni huyu. And Kajwang' taught us one thing, that the basic rule of ODM party is total loyalty and fidelity to the party. Kwa hivyo wale ambao mnayumba yumba kidogo, today you must get a lesson that ODM members must be ideal and true members like Honorable Were here. Jambo la mwisho, nimesikia wenzetu wa Kenya Kwanza wakituambia kwamba tuendelee kuwashika. We have no problem. Lakini niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka niwakumbushe kama mmesahau that we have an MOU on 10 important issues affecting Kenyans. And these 10 important issues are the issues that took Kenyans to the street. Don't forget about those 10 issues. The matter of cost of living, very important and very dear to Baba. The matter of devolution.
To us, the matter of inclusivity and the other 10 issues. Don't forget about that, because nimeanza kuona ni kama mnasahau. And Sifuna, you are the Secretary General of the party. Unasema ulikuwa unataka hii kiti yangu, lakini baba alijua wewe ndio unajua kujibizana na hao watu. Mimi unajua saa zingine nakuwa mpole. We will continue pushing for the interests of Kenyans. And Baba is here. ODM members, we want you to learn something from Charles Ong'ondo Were. And even at some point, Charles told me that he wants to be the chairman of ODM in Homa Bay. Lakini mimi nikamwambia, wewe hata umepita kuwa chairman wa ODM Homa Bay. Wewe inatakana ukue unasaidia baba kazi ya Nyanza mzima kwa sababu ya loyalty yako and commitment to the party. So we have lost a great son of the party, a son of Homa Bay. Tunamwambia Were, rest in peace. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, Senator Osotsi. Apologies for rushing you because the rains are coming. Senator Oburu Odinga is a trustee of the party, is our elder, is a reservoir of wisdom, and above all, is a leader of all the youth within this movement. Karibu, Senator Oburu. Afterwards, we'll hand over to the governor.
Okay. Thank you. Our party leader, Raila Amolo Odinga, leader, I mean the Speaker of the National Assembly, Honorable Wetangula, and the family of the late Charles Ong'ondo Were. I don't want, and everybody who has come to mourn, and all the leaders, and all protocols observed. I don't want to say much because it is very unfair that leaders are given opportunity to talk at the bottom of everything, when people have said almost everything that should be said. But I will first of all say a word or two. The late Charles Ong'ondo Were was my friend, and I liked his honesty because he was a very, very honest person. If there was a problem and you were meeting even in a small caucus, people fear to say certain things. But if you see Ong'ondo Were raising his hand, you will know that there is something burning. And he will say something different from everything that everybody else had spoken before. He was a very, very opinionated man. He had opinion on almost every issue which came across for discussion. And I know he comes from a clan called Kachien. Ung'eyo kuma Kachien oaye. Kachien aluonge ga ni aluongo ga Ong'ondo Were, n'Ong'ondo Were inie chogo maduong' ei Rachuonyo ka. Aluonge ni en chogo maduong' nikech clan moaye miluongo ni Kachien nieri. Chien ema nondiko Rachuonyo, Rachuonyo ne en jatij chien. Ma Rachuonyo bende ema nomiye chiege matin maniluongo no amino chien ema nomiyo Rachuonyo chiege matin miluongo no Mieri. Emonyuologo Sipul, to Sipul to nyuolo Bondo. Emomiyo kiwacho joma ne Rachuonyo okuongo nyuolo ka Rachuonyo pok okendo kata kendo, Nyaluo kendo kane osenyuolo jogi. Emomiyo jogi e chogo maduong'. To joka Chien, joka Sipul, jo Homa Bay duto uwito gold, uwito mula, uwito mula to kata waiko mula to piny nyaka dhi nyime. Piny nyaka dhi nyime.
Kendo an akwayo ni mondo kwe makende mar Nyasaye obedie family mar Ong'ondo Were. Ang'eyo nong'ondo otho tho malit. Ong'ondo otho tho malit. It was a very, very painful death. Though it was abrupt, but it is a very sad way of dying. And my age, I think I qualify to curse. I can curse now. And whoever killed Ong'ondo Were, we know that there are three. Me, I'm not a lawyer. Sifuna, me, I'm not a lawyer. But I know that in every murder, there is something called premeditation. I also know that there is planning. I also know that there is execution. And I also know that in the case of Ong'ondo Were, what has been done is only the part of execution. They have not looked at the part of the planning, and they have not looked on the part of malice aforethought. And malice aforethought and planning, that is the core of murder. That is the core of murder, and therefore what has been done is still peripheral. We want to get to the core of the murder. We want to know who had some malice aforethought. And if anybody thought that by killing Ong'ondo Were, he is going to emerge as a leader, I want to tell him that you are not going to emerge as a leader. If that is the way you want to be a leader, you will never be a leader. A good leader is the one who preaches peace. And as Luos, we don't like bloodshedding. Luos always avoid bloodshedding, and the person who did this must be having some other blood which is not quite Luo. I don't believe he's a proper Jaluo, because Luos, you have seen, we have been killed in Kibera, we have been killed in Nairobi, we were killed in Nakuru, we were killed in Kisumu, but we never revenged. We never revenged. Because it is not in our culture to revenge, it is not in our culture to kill and spill blood. I want to say something about our party. There was a Jalango lady who spoke here very passionately. She was telling us that when Raila came and joined them or supported Ruto somehow, they rested. Somebody has told you, please don't rest. Because wananchi want services, and that is why they came out to demonstrate. And those services must be done so that the support of Raila to you has some meaning. It will not have a meaning if people just go back to rest and in their laurels. But what I want to tell you, again, you said the truth, that people are paying. We are paying for debts, debts of those projects which went elsewhere in the country. Those projects never came to our area. And therefore, when we are talking about how getting our share, we don't want other people's share, we want our share, including that share which went to other people for which our people are also paying. Honorable Mbadi, please look at it. When your knife is on a bread, please, on the top, let it be equal, but as it goes down, let it be a bit slanted. So that we have affirmative action. We must have affirmative action. That is all I wanted to say. I thank you very much. It is late in the day, and let the peace be with the family of the late Charlie Ong'ondo Were.
Thank you so much, Senator Oburu. Governor Gladys Wanga, take it over from